Mpira. Kwa sababu siku zote wote waliocheza mpira miguu yao iko sawa.
Okay, ni kweli kwamba aliyeng'atwa na nyoka huwa akiguswa hata na jani hushtuka. Unafikiri hii inaweza kuwa ni sababu ya Gamondi pia kwenda kuitizama, kwa sababu tunafahamu mechi ya kwanza kabisa ya dabi alifungwa na Simba, bila shaka alikuwa Gamondi. Unafikiri hii inampa mawazo, inamuumiza zaidi kwa namna gani anaweza kuwakabili Simba, ama unafikiri nini? Unafikiri nini kuhusu hilo?
Gamondi hajafungwa na Simba. Aliyefungwa na Simba ni Kaze. Labda nikurudishe nyuma, Kaze ndo alifungwa na Simba, so Gamondi. Gamondi ametoa sare na Simba Tanga. Kwa hiyo ile sare ndo maana sisi wanayanga pamoja na wanachama na mashabiki tumeapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie EF ndo timu hiyo ya mwisho kutufunga. Yani pasipo na hapo, yani kwamba hakuna timu itakayofanyaje itakayotufunga, kwa sababu nikwambie nini, tushang'atwa na nyoka, tuna kovu la kidonda na kovu linauma kuliko kidonda. Kwa hiyo sisi tulivyofungwa na EF, kwa hiyo timu tunakutana nayo kila tunapoiangalia tunajua kwamba ilo tulopita nayo ndio imetufunga. Kwa mfano kama hapa tutakutana na Simba, yaani sisi tunajua kwamba Singida alitufunga. Tulivyokutana na Singida tulijua Azam ndo ametufunga. Kwa ndo mtindo ambao tunaenda. Kwa hiyo tuna kovu ambalo kwamba halitaisha mpaka tuchukue ubingwa.
Yes, umenikumbusha kitu kimoja kwa upande wa Singida. Singida imekuwa ikituhumiwa kuwa ni sehemu ya tawi la Dar es Salaam Young Africans kutokana na mahusiano yaliyopo maybe. Tunafahamu mmiliki wa Singida mheshimiwa ni shabiki kindakindaki wa Yanga, lakini pia kumekuwa na mahusiano ambayo yamekuwa yakiwafanya watu waamini kuwa Singida anapokutana na Yanga amekuwa hawezi kufanya lolote. Je, wewe kama mwana Yanga unakubaliana na hili ama una maoni gani kuhusiana na hili swala?
Mimi siwezi nikasema kwamba Singida ni tawi. Kama tawi basi Simba itakuwa shina. Kwa sababu Simba ndo amefungwa mara nyingi na Yanga kuliko timu hiyo. Sasa wewe unapofungwa mara moja, mtu amefungwa mara mbili mara tatu na kuja unasema ni tawi. Kwani Singida kakapanda daraja mwaka gani? Wajiulize, au Azam kapanda daraja mwaka gani? Kwa hiyo wao yetu tumeanza nayo kutoka, kwa sababu ukiangalia kuna mwaka Yanga alikuwa anataka kuchukua ubingwa. Ushaelewa? Alikuwa anataka kuchukua ubingwa, inatakiwa ashinde ile mechi ili achukue ubingwa. Alafu na Simba, Yanga akishinda ile mechi ina maana Simba anashuka daraja. Lakini Yanga aliamua kutumia, akasema kwamba huyu akishuka daraja mimi nitakosa mtu wa kumtandika. Akasema bora nifungwe mtu mwingine achukue ubingwa, alafu mimi nifanyeje? Na walikuwa wanakutana na imani alikuwa ni Panic, sio alikuwa pasi, alikuwa nani, sio Mtibwa, nishasahau. Ila Yanga kafungwa ile mechi kwa ajili ya kumnusuru huyu asishuke daraja ili niendelee kumwadhibu. Kwa hiyo wakati ukiangalia timu ambayo ishai kunusurika kushuka daraja na sisi ndo tumeinusulisha ni Simba. Kwa hiyo sasa kama yeye ndo anasema kwamba yale ni matawi, yeye ndo shina. Kwa sababu ndo kafungwa mara nyingi. Kwa sababu ukiangalia rekodi kwamba yeye amenifunga mara 32, mimi nimemfunga mara 40. Ushaelewa? Nimetoa sare mara 35, nimemfunga magoli 110, yeye kanifunga magoli 91. Sasa je, hapo utasema kwamba kibonde nani? Je, Azam au yeye?
Unadhani inaweza kuwa ni hoja ya msingi kulijibu hili? Kwa sababu bado uhalisia na ukweli unabakia kuwa pale pale kwamba Singida na Yanga kuna mahusiano sehemu fulani, na ndio maana Singida anapokutana na Simba au anapokutana na timu nyingine inakuwa ni timu ngumu sana, lakini anapokuwa anakutana na Yanga imekuwa ni timu ambayo ina madhaifu makubwa sana. Unafikiri majibu yako yanaweza kajibu hoja hii ambayo imekuwa ikizungumziwa na watu wengi sana?
Shida ni kwamba kitu kimoja, wao wanakosa kitu cha kufanya. Na ndio maana lazima waseme kitu kama hicho, kwa sababu na ile pale ni timu ya shule. Ushaelewa? Ni Singida Fountain Gate. So Singida waliokuwa wanaijua wao. Kwa sisi tumeanza kumfunga Fountain Gate, mwanafunzi yule ni mwanafunzi. Ushaelewa? Kwa sasa wao kama wanakutana na watu wanakuwa mechi inakuwa ni ngumu, inategemeana kwamba wale wameamka wakiwa na hali gani. Ujue mtu anavyoamka ndo anajua anachezaje mpira. Kwa sasa labda sisi tukikutana nao labda anakuwa ameamka huko katika hali fulani. Na ndio maana walifanya kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu pale kuna wachezaji wa Yanga wamesajiliwa pale. Wangecheza wale wachezaji afu wakafungwa magoli mengi, wangesema kwamba kwa sababu wamecheza wachezaji wa Yanga. Lakini walimuingiza tu mchezaji huyu mmoja, alafu baadaye akaja akamuingiza Kaseke.
Wachezaji wote waliocheza ni watu wengine tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi hatujaifunga Singida kwa kusema kwamba sisi tumemfunga Singida kutokana na mchezo jinsi alivyokuja. Kwa anayesema ni tawi, na ndio maana nasema anayesema ni tawi basi yeye ndio shina, kwa sababu yeye ndio amefungwa mara nyingi, ndio kibonde kwa Yanga.
Okay, sawa. Hili ni swala la kiimani zaidi. Kumekuwa na imani kwamba Jumamosi Yanga akicheza anashinda mechi, Jumapili Simba akicheza ndio huwa anashinda mechi. Mechi hii ya dabi inakwenda kuchezwa siku ya Jumapili na mwenyeji wa mchezo huu atakuwa ni Simba Sport Club. Je, unafikiri hili lina ukweli wowote kwamba Jumapili Simba yake na kuna uwezekano mkubwa sana wa kushinda kutokana na siku ambayo Simba anacheza? Unafahamu nini kuhusu siku za timu hizi?
Hapana. Mimi naweza nikakataa, siku ni siku tu. Sema tu kwa sababu na ukikuta mtu kashinda kaamka vizuri basi na mchezo upo upande wake, na ndio maana kachukua ushindi. Lakini ukisema kwamba Simba anashinda Jumapili, Yanga anashinda Jumamosi, kwa sababu ukiangalia mechi kibao ilikuwa inachezwa Jumamosi na Simba alikuwa anashinda. Kwa hiyo sasa ina maana zile alikuwa anashinda, maana kwamba alikuwa anafanyaje? Na maana na Jumapili kibao kacheza na tumemfunga. So kusema ndo mara moja wala mara ya pili, hapana. Mchezo utaamua tarehe 5 saa 11 jioni. Kwa sababu sisi tunaenda, unaambiwa tunaenda, yani tunaenda kwa imani ya nini, ya Mwenyezi Mungu. Tusiende kwa kusema kwamba tunaenda kukutana na Simba kwa ajili kwa sababu ni siku ya Jumapili, hapana. Ni siku ya kawaida kama siku zingine. Ni saa ambavyo tungekutana naye Ijumaa, tungekutana naye Jumatano, tungekutana kwa Jumapili, ni siku nyingine, ile isipokuwa kwamba tarehe ndio inapangwa. Sisi tunaangalia tarehe, hatuangalii siku, sisi tunaangalia tarehe. Yaani wana Yanga huwa tunaangalia tarehe, huwa hatuangalii siku.
Swala la ushirikina kwenye timu hizi mbili limekuwa ni swala la kawaida sana. Msimu wa juzi kama unakumbuka, mechi ya Simba na Yanga ilibadilishwa muda, ikasogezwa, baada ya kuchezwa ilikuwa ni saa 10 nafikiri, ikashushwa zaidi. Lakini Yanga walishindwa kuvumilia, wakaamua kutoa timu uwanjani na wakarudi Kigamboni kwenye kambi yao. Unafikiri ni kwa nini walikataa kwenda kucheza kwenye muda, japokuwa haiathiri chochote, lakini wewe unafikiri hamna swala lolote ambalo ni la kiimani zaidi ambalo wanaamini wao wakicheza muda fulani ndio wanaweza wakashinda?
Nikwambie kitu kimoja. Ujue mpira una sheria zake. Mpira una sheria, na ndio maana unaambiwa kama kuna dharura inabidi utoe ndani ya masaa 72. Sasa wewe uwezo ukaja ukaamua mechi, watu wameshaingia na uwanjani kabisa saa 8, mechi saa 11, afu leo ujue useme kwamba baadaye unatumteni na watu wanaongea kwenye mitandao mechi saa 1. Na watu wameshaingia, walioingia uwanjani unawafanyaje? Ni kitu ambacho kwamba yani ujue wale wanakuwa na uoga wa nidhamu. Yaani wanakuwa ni waoga, wanajua kabisa kwamba kama wanafanya hayo mambo basi walijua wanaenda kufungwa goli nyingi sana, ndio maana akasema kwamba mechi saa ngapi, kwa sababu wanavyosema kwamba si uzinduzi wa kitabu, si uzinduzi wa nini, ilikuwa sio sababu. Kwa sababu kama ilikuwa inafahamika TFF wenyewe walijua kwamba kuna uzinduzi wa kitabu cha Mkapa. Kama walijua kuna uzinduzi wa kitabu cha Mkapa, ina maana wenyewe nyuma kabisa wangeongea, jamani, hii mechi itachezwa muda fulani. Kwa sasa wao, lakini bado na hapo wakasema mechi si tulikataa, wakasema kwamba tuweze ukatupeleka wakati tushafika uwanjani. Hivi mimi nimefika uwanjani tayari nafanya warm up, alafu niambie nitoke niende tena nirudi nyumbani alafu nirudi baadaye, inakuja kweli? Yaani wewe umeenda kuoa alafu unafika pale wewe ushapanga muda wako kwamba naenda kuoa saa 10. Alafu unatoka huko njiani unakaribia umeshafika na sehemu ya tukio, akwambia kwamba bwana huu muda huwezi kuoa, inabidi uje uwe muda fulani kwa sababu fulani tunamsubiria aje. Inakuja kweli? Kuna mambo yako inabidi uyafanye. Kuna muda wako umeshautenga kwamba huu muda naenda kufanya kitu hiki, ikifika muda fulani inabidi nitoke nikafanye kitu fulani. Kwa sababu kuna baada ya mpira na baada ya ndoa kuna maisha mengine yanaendelea.
Lakini nikukatishe kidogo, ikumbuke tu mechi ile ni kubwa sana. Simba na Yanga inakusanya mashabiki kutoka ndani na nje ya Tanzania. Siku hiyo uwanja ulikuwa umejaa full. Kuna mashabiki wa Yanga walisafiri kutoka nchi jirani, Kenya, Uganda, Zambia, wakaja pale. Unafikiri ni kweli inaweza kuwa ni sababu hiyo tu ama kuna sababu nyingine ambayo iliwasukuma zaidi? Kwa sababu kama mashabiki wamekuja uwanjani, wamelipia viingilio, kwa nini uongozi ama Yanga wenyewe hakuona sababu ya mchezo ule kusubiri na zeni wakacheza kusudi kuweza kutoa burudani kwa mashabiki zao?
Shida ndio maana nasema kwamba TFF wanashinda kupangilia mambo yao, kwa sababu ujue kuna baadhi ya watu sio walitoka nchi za watu.
Nchi za Zambia, Uganda, wapi wapi. Sasa wenzetu wanakuja na muda. Ujue sisi wa Tanzania huwa hatupendi kwenda na muda, ila wenzetu wanapenda kwenda na muda. Yule amekuja kwa ajili ya kuja kuangalia mechi, ushaelewa? Amekata tiketi yake ya ndege, anajua mechi saa 11, mechi saa 12 saa 1 imefanyeje, imeisha. Anajua saa 2 anafanyeje, anaenda kuchukua ndege anarudi, na ndege huwa imsubiri mtu, ushaelewa? Kwa sasa wewe uje umwambie mtu saa 1, haya saa 1 mechi chezo saa 1 ishe saa 3, huyo mtu na sasa ndege itamsubiri? Kwa hiyo TFF ndio washinda kubaini kwenda na walishindwa kufanya mawasiliano mapema. Kama bwana labda kuna sehemu tumeenda tumeangalia kwamba bwana tunafungwa goli nyingi. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kitu kimoja, inabidi tubadilishe muda ili iwe hivi na hivi. Kwa hiyo sasa wakashindwa kutoa taarifa. Sasa amekuja kupata majibu, muda ushaenda. Wale watu si tulifanya vile kwa ajili ya kuwanusuru wale watu ambao wanatakiwa warudi manyumbani kwao. Kwa sababu mtu amekuja kwa ajili ya kuangalia mpira saa 2 inabidi arudi. Mtu ametoka Zambia na ndege amekuja, kwa sababu ndege unafanya booking kwenda na kurudi. Kama unaenda tu unasema naenda na ule napungua. Kwenda na kurudi bwana ni shilingi kadhaa. Mtu anakata tiketi ya kwenda na kurudi bwana muda fulani ndege inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo waliwatesa sana watu waliotoka nje, hawakuwapa burudani iliyokuwa sahihi. Wangeacha mechi ichezwe, ambacho kingetokea kingetokea, alafu then baada ya hapo ndo wangekuja kuangalia siku nyingine, inabidi wajifunze. Ndio maana nasema tena, kama kuna mabadiliko waseme mapema kabla ya mechi haijafika. Yaani kama kuna mabadiliko waseme mapema kabla Jumapili haijafika, kabla tarehe 5 haijafika, waseme hata tarehe 3 kwamba jamani, mechi itachezwa muda fulani, lakini si ifike Jumapili alafu tena saa 8, so asubuhi saa 8 umwambie mtu kwamba bwana, kwa ujue unapo, kwa mfano nichukulie wewe upo kikazi, umekuja unajua kabisa kwamba ngoja niende pale Taifa nikachukue habari kuanzia saa 8 au kuanzia saa 6 au saa 7 saa ngapi.